Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislam na mpenzi katika iman, kokote pale ulipo duniani ambapo hii sauti yangu inakufikia katika masikio yako, insha Allahu taala ni kuamkie maamkizi mema, maamkizi bora kabisa kutoka kwa Mola wetu mlezi, nayo si mengine ila ni amani ya Allah subhanahu wa taala iwe juu yako na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala na baraka zake. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa darasa zangu mbalimbali ninazozitoa katika hali ya kuwasaidia watu juu ya shida, dhiki, mitihani mbalimbali wanayoyapitia, leo biiznillahi taala naomba nikufundishe. Leo naomba nikufundishe maajabu ya Suratu Tin, maajabu ya Suratu Tin katika kushinda vita ya uadui unaopambana nao, ama kuwashinda maadui, ama kuangamiza maadui, ama ubaya wa wale maadui kurejea kwao. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, tumeona kundi kubwa la watu wakijaribu kuhoji, kwa nini hawa maadui nyi kila siku mnafundishana dua za kurejesha uadui kwao, za kuwaangamiza, kwa nini msiwaombee hidaya wakaongoka? Sisi tunaambia ndugu zetu, nyinyi ni mashahidi wa kuwa juu ya dhulma inayoendelea katika jamii hivi sasa. Wapo watu ambao tayari ndoa zao zimevunjika, watu wapo ambao hawasemeshani na wazazi wao, familia ina fitna baina yao, familia imeparaganyika, familia imetengana, wapo waliopoteza kazi zao, wapo waliopoteza pesa zao, mali zao. Mtu alikuwa tajiri ghafla amerudi katika umasikini kwa fitina zinazotendwa na watu. Wangapi wamefukuzwa kazi? Mtu alikuwa na kazi kafukuzwa kazi, mtu alikuwa na cheo ameshushwa cheo kwa fitina za watu, aidha fitina ya maneno, fitina ya uchawi, fitina ya uhasidi, aina yote ile ya fitna. Mafatan wamekuwa ni wengi mno katika huu ulimwengu wa sasa. Tukisema tuwaonee huruma na tuwaache, wataangamia ni wengi, kwani kuna watu wanateseka pasi na kosa la aina yeyote. Kuna watu wanateseka na maradhi yasiyoonekana hospitali, maskini kamaliza hospitali zote kubwa, vipimo vyote vikubwa amepima, anaambiwa hatuoni ugonjwa, lakini mtu aumwa kila siku, maradhi hayamuishi katika mwili wake. Ukija kutizama ni nini? Uhasidi, uadui umeingia baina yake maskini. Sasa hawa lazima tuwasaidie, tuwape njia na wao za kufanya, za kumuomba Mola wao, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala apate kuwapa ushindi dhidi ya maadui zao. Jukumu la ubaya kumrejea aliyekufanyia ni la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kazi yako ni kuomba na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mtendaji, ili mradi uhakikishe unaomba katika njia iliyokuwa sawa sawa na unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pasi na kuhusisha kiumbe mwingine wa aina yeyote ile. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama, hebu moja kwa moja tuingie katika darasa yetu ya leo tutakayofundishana namna gani utaisoma Suratu Tin katika kumshinda adui yako, kumwangamiza adui yako, ama kumaliza adui yako na kumaliza uadui, kurejesha haki yako iliyokuponyoka, ama kurejesha haki yako yoyote uliyodhulumiwa, uliyotapeliwa. Basi insha Allahu Taala kupitia Suratu Tin leo nitakufunza namna gani uweze kufanya. Ya kwanza kabisa, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, andaa eneo lako liwe safi. Eneo utakalofanyia hii dua hakikisha ni eneo safi, lisiwe na najisi, liwe limetoharika, liwe tahara kutokana na najisi mbali mbali mbali. Lakini hakikisha na wewe uwe tahara wa mwili, lakini tahara pia wa mavazi uliokuwa nayo, mavazi uliovaa hakikisha yawe tahara. Kisha baada ya hapo chukua udhu wako, udhu uliokuwa sawa sawa. Baada ya kuchukua huu udhu, kaa katika sehemu yako ulioiandaa kwa ajili ya kufanya hii dua. Nyakati gani nzuri ambazo unaweza ukafanya dua hii? Nyakati nzuri na nyakati bora ambazo unaweza ukafanya dua hii, ndugu yangu, ni baina ya magharibi na isha. Yani baada ya magharibi unaweza ukafanya, ama unaweza ukaifanya usiku wa manane, kwenye saa 9 huko saa 10 unaweza ukafanya dua hii. Ama pia unaweza ukaifanya baada ya salatu subhi, yani baada ya kumaliza swala asubuhi, kumaliza nyiradi zako zile za asubuhi, unaweza pia ukaifanya dua hii insha Allahu Taala, na Mwenyezi Mungu atakujalia, atakusaidia, utaweza kuishinda vita dhidi ya maadui wanaokuandama usiku na mchana. Nini sasa utafanya baada ya kukaa katika eneo lako?
ambalo lilikuwa ni safi nzuri, eneo ambalo lisokuwa na najisi, umekaa katika eneo lako, umeelekea kibla. Nini unachotakiwa kukifanya? Unachotakiwa kukifanya ni kuanza moja kwa moja kuleta istighfar kabla hujaanza kusoma hizi. Kwa maana utaleta astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Baada ya kuleta astaghfirullah mara 100, utalitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala linalosema ya Latif, ya Latif mara 129. Baada ya kumaliza kusema ya Latif mara 129, utamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100 kwa swala yoyote ile unayoijua. Ukiileta kwa salatu Ibrahimia ni bora zaidi. Baada ya kumaliza kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utaweka nia yako pale kwamba ya Rabbi, ninakuomba juu ya kadha wa kadha wa kadha kadha, shida zako, matatizo yako, wewe ndiye unayoyajua na ni vipi utakavyonuia hapo. Baada ya kuwa tayari nia yako iko thabiti, sasa kwa ajili ya kuanza moja kwa moja utafungua Suratu Tin. Lakini pia nitakushauri uwe una juzuu pale ambao utafungua Suratu Tin, yani watini wa zaitun. Nikisema Suratu Tin namaanishia hii watini wa zaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin mpaka mwisho wa aya. Sasa chukua juzuu. Ile juzuu utakalochukua, fungua Suratu Tin, unaiweka pale, unakuwa unaitazama. Alafu baada ya juzuu chukua mushaf, fungua Suratu Yunus. Ifungue Suratu Yunus. Utakapoifungua Suratu Yunus, nenda mpaka katika aya ya 26 ya Suratu Yunus, na yenyewe iwepo pale. Aya 26 ya Suratu Yunus. Kwa hiyo utaanza kusoma ile watini wa zaitun. Kama iko kichwani ile Suratu Tin, haina haja kushika juzuu. Ila kama hujahifadhi utashika juzuu na huko na mushafu nao. Kwa hiyo utaanza kusoma watini wazaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim. Utaisoma hii aya mpaka utakapofika mwisho panaposema alaisa Allahu biahkami alhakimin. Itakuwa ni mara moja. Utaisoma tena mara ya pili, utaisoma tena mara ya tatu. Utakapofika mara saba, yani utakapofika ile mara ya saba, utakapofika mara ya saba utaisoma hii aya inayopatikana katika Suratu Yunus aya 26. Hii aya utaisoma mara 21. Aya inasemaje? Aya inasema walladhina kasabu sayiati jazau sayiati bimithliha watarhaquhum dhilla ma lahum min Allahi min asim kaannama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layli mudhlima ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kwa hiyo utakapoisoma Suratu Tini mara saba, utakapomaliza ile mara saba unaisoma hii aya walladhina kasabu sayiati jazau sayiati bimithliha watarhaquhum dhilla ma lahum min Allahi min asim kaannama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layli mudhlima ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Unaisoma mara 21. Ukimaliza mara 21 unaendelea tena unaisoma tena Suratu Tini mara saba. Ukishaisoma mara saba ile Suratu Tini, unarejea tena hii aya ya 26 Suratu Yunus, unaisoma mara 21 tena. Alafu unarudi kuisoma hii Suratu Tini tena, unarudi kuisoma mara saba zingine ambayo itatimiza idadi ya 21. Na ukishatimiza ile idadi ya 21 utasoma tena hii aya inayosema walladhina kasabu sayiati jazaa'u sayiati bimithliha watarhaquhum dhilla ma lahum min Allahi min asim, mpaka mwisho wa aya hii kama nilivyoelekeza. Kwa maana hiyo hapo utakuwa Suratu Tini umezisoma mara 21, lakini hii aya inayopatikana katika Suratu Yunus utakuwa umeisoma mara 21 katika kila Suratu Tini saba. Kila unapokuwa umetimiza zile saba, hii utakuwa umeisoma mara 21 katika, yani kila tini saba. Kila baada ya kusoma Suratu Tini saba unaisoma na hii aya mara 21. Ukimaliza saba za pili unaisoma hii mara 21, na saba za tatu unaisoma hii aya mara 21. Ndugu yangu unayenitazama, ndugu yangu unayenisikiliza, hii ninayokupa ni mujarrab, ni mujarrab sana sana katika kumwangamiza adui, katika kurejesha haki yako, iwe umedhulumiwa, iwe umetapeliwa, iwe umefanywa jambo lolote, unataka kurejesha haki yako, unataka kumaliza adui yako, unataka kumwangamiza maadui zako wanaokuandama usiku na mchana, tumia uradi huu. Utakapokuwa umemaliza, Unamsalia tena mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallama. Huna haja ya kwenda kuvunja nazi njia panda, wala tunguri, wala kwenda nani vyungu. Tumia hii ndugu yangu Muislam, utakuja kunishukuru biidhnillahi taala.